Zangu mnaonifuatilia kila siku katika kipindi cha Morning Light kutoka hapa Gilgali, naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisheni nyote katika programu ya asubuhi ya leo, na ninayezungumza pamoja na ninyi katika kipindi cha asubuhi ya leo ni Askofu Eliabu Sentozi kutoka hapa Gilgal Pasiasi, Mwanza. Naomba twende moja kwa moja katika maandiko ambayo yatatuongoza katika siku ya leo, na naomba yakapate kufanyika kuwa baraka kwetu katika siku hii ya leo, yatuongoze na tupate kuona mafanikio ya kimungu katika shughuli zetu na katika siku nzima ambayo Mungu ametujalia kuiona katika siku hii ya leo. Na tutapata maandiko yetu katika kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 31 mpaka mstari wa 42. Nataka nisome kwamba akawaambia, njoni ninyi peke yenu kwa faragha mahali pasipokuwa na watu, mkapumzike kidogo, kwa sababu walikuweko watu wengi wakija wakienda, hata ikiweko nafasi ya kula. Wakaenda zao faragha mashuani, mahali pasipokuwa na watu. Watu wakaona wakienda zao, na wengi wakatambua, wakaenda huko mbio kwa miguu kutoka miji yote, wakatangulia kufika. Naye aliposhuka mashuani, akaona mkutano mkuu, akawahurumia, kwa sababu walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Akaanza kuwafundisha mambo mengi. Hata zilipopita saa nyingi za mchana, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu, na sasa kuna kuchwa. Waage watu ili waende zao mashambani na vijijini kando kando, wakajinunulie chakula. Akajibu akawaambia, wapeni ninyi chakula. Wakamwambia, je, twende tukanunue mikate ya dinari 200 ili wapate kula, ili tuwape kula? Akawaambia, mnayo mikate mingapi? Endeni mkatazame. Walipokwisha kujua, akasema, mitano na samaki wawili. Akawaagiza waketishe wote vikao vikao penye majani mabichi. Wakaketi safu safu, hapa 100, hapa 50. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama mbinguni, akashukuru, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi wake wawaandikie, na wale samaki wawili akawagawia wote. Wakala wote wakashiba. Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe. Ujumbe ambao nataka kuzungumza katika asubuhi ya leo ni kwamba hakuna atakayekosa. Hakuna atakayekosa baraka ya Yesu. Hakuna atakayekosa msaada wa Yesu. Hakuna atakayekosa huduma ya Bwana Yesu. Kwa hiyo kwa ufupi, kwa sababu ni mengi ambayo Bwana Yesu anaweza akayafanya kwa maisha yetu, ili kuepuka kutengeneza orodha, nimetumia neno hakuna atakayekosa, lakini namaanisha hakuna atakayekosa baraka, ninamaanisha hakuna atakayekosa uponyaji, ninamaanisha hakuna atakayekosa kupiganiwa na kutetewa, ninamaanisha hakuna atakayekosa faraja katika Yesu. Hakuna atakayekosa ulinzi, hakuna atakayekosa msamaha wa dhambi, hakuna atakayekosa wokovu, hakuna atakayekosa ushindi, hakuna atakayekosa. Unaweza ukaongeza orodha ndefu kwa kadri ya mahitaji yako na kwa kadri ya haja ulionayo, lakini hakuna atakayekosa katika Bwana Yesu. Hakuna ambaye atakosa. Ndicho ambacho nataka kukiongea katika asubuhi hii ya leo. Na Biblia inazungumzia habari za wanafunzi wa Yesu pamoja na Yesu baada ya majukumu mengi na huduma nyingi, na Yesu akaona ni vizuri aende mahali pa faragha pamoja na wanafunzi wake wapate kula. Biblia imeandikwa hivyo hivyo, wapate nafasi ya kula, kwa sababu hapo walipokuwa wakiwa na mkutano palikuwa hapana nafasi ya kula, imeandikwa hivyo. La pili ambalo walikuwa hawanalo au halikuwepo, hawezi kulipata na ilikuwa lazima lipate, ni kupumzika. Kwa alikwenda, aliwaambia wanafunzi wake Waende mahali pasipokuwa na watu, na yeye mwenyewe akiwa pamoja nao. Kwa maana mbili: moja, waende wakapate kula, maana mahali walipokuwepo kwa sababu ya wingi wa huduma na watu hapakuwa na nafasi ya kula. Pili, anasema waende wakapumzike, waende mahali pasipokuwa na watu wapate kupumzika kidogo. Kwa hiyo mambo hayo mawili ni mpango wa Yesu kwa watu wake, ni mpango wa Yesu kwa waaminio, wapate kula, pili wapate kupumzika. Kupumzika maana yake unaweza kupata katika Mathayo sura ya 11 mstari wa 28, njoni kwangu ni nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu alikuja kama njia ya kimungu ya kuwapa watu pumziko, ni namna ya kimungu ya kuwapa watu wapate kupumzika. Dunia inayo mahangaiko, dunia ina mateso mengi, dunia inayo masumbufu mengi, dunia ina machungu mengi, dunia inasababisha maumivu mengi, mambo ya kuchosha ya kidunia yapo mengi sana. Na kwa hiyo Mungu kwa sababu anataka watu wapate kupumzika, akamtoa Yesu, akamleta Yesu duniani ili kwamba watu wakiwa peke yao pamoja na Yesu, peke yao pamoja na Yesu. Narudia hilo neno, peke yao pamoja na Yesu. Unajua kuna watu wanataka Yesu pamoja na watu wengine, wanataka Yesu pamoja na mzungu mahali fulani, wanataka Yesu pamoja na mjomba mahali fulani, wanataka Yesu pamoja na mtu wa namna fulani wa kuleta faraja, wanataka Yesu pamoja na mme, Yesu pamoja na mke. Lakini tunasema au Biblia inasema ili pumziko lipatikane la kweli ni Yesu, ni mtu pamoja na Yesu peke yao, pamoja na Yesu. Si kila mtu aliye na rafiki, rafiki ni sababu ya pumziko lake. Rafiki anaweza kuwa sababu ya masumbufu yake. Si kila mtu aliye na mme, mme ni sababu ya pumziko lake. Mume anaweza pia akawa sababu ya masumbufu ya mtu. Sisemi kuwa na mume ni jambo baya, ni jambo jema sana. Kuwa na mke si jambo baya, ni jambo jema sana, na mimi ninaye. Kuwa na marafiki si jambo baya, ni jambo jema sana, hata mimi pia ninao. Lakini nataka kusema mtu anayetaka jambo hili linaloitwa kupumzika, apate kupumzika, ni mahali amechagua aondoe wote, abaki Yesu, abaki yeye na Yesu peke yake. Akibaki na Yesu peke yake, anaweza kuwa na pumziko la kweli, anaweza kuwa na maisha yenye utosherevu, yenye hali ya kupumzika katika namna ya kweli kabisa. Na kula pia, jina la Yesu libarikiwe. Kula katika namna ambayo unapata utosherevu. Maandiko anasema ukikosa Yesu unaweza ukapewa dunia yote, lakini isikutoshe. Na yeye mwenyewe akasema hata ungepata dunia hii ukapoteza uzima, ufalme wa Mungu itakufaa nini? Swala si kula, swala ni kwamba unakula katika hali gani, unakula katika mazingira gani, unakula katika utosherevu gani. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Kwa hiyo akasema wawe peke yao, mahali pasipokuwa na Yesu, mahali pasipokuwa na watu, mahali wakigeuka huku na huku hawaoni watu bali wanaona Yesu. Mahali ambapo wakiwa wamekaa hawaoni mtu mwingine bali wanaona Yesu peke yake. Mahali ambapo wanafunzi wakiwa wamekaa hawaoni mwingine, wanaona Yesu peke yao. Hapo watakula na watakula kwa maana ya kula ambayo ina utosherevu wa kimungu. Watapumzika katika namna ambayo pumziko la kweli ambalo si tu la mwili, lakini hata la ndani, la nafsini, litapatikana mahali ambapo wanaona Yesu peke yake. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Wakasema waende mahali pasipokuwa na watu wapate kupumzika. Wakati wameenda mahali pasipokuwa na watu wapate kupumzika, watu kumbe kuna kundi lingine nalo lina uhitaji mwingine. Kundi hili Yesu alipolitazama, alitazama akaona jambo ambalo sina hakika kama hili kundi lilikuwa linaliona. Lilikuwa linaitwa kundi lisilo na mchungaji, kondoo wasio na mchungaji. Hili kundi lingine, alikuwa na kundi moja la watu wanahitaji kupumzika ili kula. Kumbe likatokea na kundi lingine nalo ni kundi linahitaji mchungaji, japokuwa pengine lilikuwa halijui linahitaji mchungaji, lilikuwa linatafuta tu Yesu kwa sababu ya miujiza walioiona akifanya, lakini Yesu hakuona hicho wanachokiona. Yesu akaona uchungaji. Hawana uchungaji, hawana uchungaji, wanapungukiwa na kuchungwa. Na kuchungwa kuna ambatana na vitu kadha wa kadha. Moja vitu vimo katika kuchungwa ni kulishwa, ni kulindwa, ni kutetewa, ni kupiganiwa na mambo kadha wa kadha, mambo yaliyomo katika kuchungwa. Kwa akaona ni kundi kama nalo lina mahangaiko fulani na kitu ambacho linahitaji na likikipata halitakuwa na mahangaiko ni kupata mchungaji. Kwa hiyo akasema akawaona kama kondoo wasio na mchungaji. Alipowatazama akawaona kama kondoo wasio na mchungaji. Maandiko anasema akawahurumia, akawahurumia. Alipowahurumia akaketi, kabla yeye na wale wakula chakula na kupumzika hawajapata fursa hiyo, akaketi akaanza kuwafundisha. Kaanza kuwafundisha mambo mengi ambayo Biblia haijayataja yalikuwa ni mambo gani anawafundisha, lakini aliwafundisha mambo mengi kiwango kwamba walifundishwa mpaka siku nzima na hawakuchoka kufundishwa. Moja ya mambo yanafanya watu wakose. Sikiliza, nimesema hakuna atakayekosa, ndio somo langu na ndivyo nafikia sasa, hasa lengo la somo. Moja ya mambo watu wanadhani kichwa cha somo nilichosema chaweza kuwa hakiapply kwa watu wengine. Nataka kuliongelea jambo hilo. Watu wanaweza na mimi najua wakati naanza kutaja kichwa, kuna watu wengine wameanza kusema mbona kuna wengine wanakosa. Nipoanza kusema hakuna atakayekosa wokovu, hakuna atakayekosa msamaha wa dhambi, hakuna atakayekosa kulindwa, kuna mtu moyoni akasema moyoni, mbona wengine wanakosa? Mbona kuna wengine hawataenda mbinguni? Najua kuna mtu alianza kujiuliza wakati naongea maneno hayo. Sikiliza vizuri. Biblia inasema hivi, wale watu walikaa chini ya fundisho la Yesu asubuhi mpaka jioni, hawakuchoka. Moja ya mambo yanafanya watu wakose ni kuchoka, kukaa chini ya mbawa zake na kufundishwa. Kwa si kwamba Yesu anasababisha wakose, ila watu wanajiondoa mahali ambapo wanachohitaji kinapatikana. Wanaamua kwenda kisipopatikana na kuacha mahali kinapopatikana, kuondoka, kutokuwa tayari kudumu hapo, kutokudumu hapo. Waliomfuata Yesu kama mchungaji wao, halafu wakadumu katika fundisho lake, neno lake, wakadumu katika hilo, hawakosi. Hawakosi wokovu, hawakosi msamaha wa dhambi, hawakosi faraja, hawakosi ushindi, hawakosi neema, hawakosi chochote watakachokihitaji kukipata kwake, watakaodumu. Watu wanashindwa kwenye kipengele hiki cha kudumu. Watu wamefikia mahali fulani, wanataka kila kitu kiende kijuujuu, wasali kidogo kijuujuu, wasidumu kusali.
Biblia inasema kanisa la kwanza lilidumu katika fundisho la mitume, katika ushirika, katika kumega mkate na katika kusali. Watu wanataka kusali lakini wasidumu kusali. Watu wanataka mafundisho ya Yesu wasidumu katika mafundisho ya Yesu. Watu wanataka kanisa lakini wasidumu katika kanisa. Wanataka ushirika lakini wasidumu katika ushirika. Wanataka tu wapate ushirika lakini discipline, nidhamu ya kudumu katika ushirika wasiwe nayo. Nidhamu ya kudumu katika kanisa. Wanataka kanisa lakini hawataki kudumu katika kanisa. Wanataka kusali lakini hawataki kudumu kusali. Wanataka kuomba lakini hawataki kudumu kuomba. Wanataka kuwa waaminifu kwa Mungu lakini hawataki kudumu kuwa waaminifu kwa Mungu. Wanataka kumpenda Mungu lakini hawataki kudumu kumpenda Mungu. Wanataka kudumu kupendana, wanataka kupendana lakini hawataki kudumu kupendana. Na kwa sababu hiyo ya kushindwa kudumu, wanashindwa kupata. Biblia inasema walikula si kwa sababu walifikia kula. Walikula kwa sababu walidumu kwenye fundisho la Yesu, na mwisho akasema wanahitaji kula. Wanafunzi wakasema waende wakajinunulie. Hakuna aliyedumu kwa Yesu anakwenda kujitabikia. Yesu anamtabikia. Ulinzi wake Yesu anautabikia. Baraka yake Yesu anaitabikia. Ushindi wake Yesu anautabikia. Kila anachokihitaji, mahitaji yake Yesu anayatabikia. Hakuna mtu amedumu kwa Yesu halafu akakutana na lugha ya wanafunzi waende wakajitabikie, wakajitafutie. Waandishi wa wanafunzi wanasema waruhusu waende, waachilie waende wakajitafutie. Yesu akasema hawezi kudumu kwangu, halafu wakaenda kujitafutia. Wakishadumu kwangu na watafutia mimi na walisha mimi. Kwa hiyo wapeni ninyi chakula. Wakasema hatuna. Yesu akasema angalieni mlicho nacho. Walipoenda wakasema tuna mikate mitano na samaki wawili. Nakumbuka walikuwa wameenda pale ili wale, kwa hiyo ilikuwa ni chakula cha kwao. Yesu akasema wapeni hicho hicho. Kile chakula kilikuwa kingi sana mikononi mwa Yesu, na ndilo somo langu nahitimisha sasa kwamba hakuna aliyekosa na hakuna atakayekosa hata sasa. Biblia inaandika wakala wote wakashiba. Niko hapa kutabiria na kutangazia kwamba utafanikiwa na utafurahia. Utakutana ulinzi wa kimungu kwa kiwango kinachokutosheleza. Utapata neema ya Mungu kwa kiwango kinachokutosheleza. Utapata baraka ya Mungu kwa kiwango kinachokutosheleza. Utapata neema kubwa kwenye maisha yako na kila ambalo unaweza kuliwaza kwenye maisha yako kwa kiwango kinachokutosheleza. Hakuna atakayekosa wakati amekaa kwenye kanuni ya kuwa pamoja na Yesu na kudumu pamoja na Yesu. Mungu akubariki. Neno hili lifanyike baraka kwako kwa siku ya leo, likuongoze na likuingize katika njia ya mafanikio katika jina la Yesu. Amen. Baba Mwenyezi, naomba asubuhi ya leo niweze kuomba neema ya Mungu kwa ajili ya watoto wako wote ambao wamenifuatilia katika programu hii. Ni maombi yangu ya kwamba uwepo wako utembee pamoja nao na kuwalinde, kuwatunze, kwa hifadhi na ukapate kuwatimizia haya ambayo umenijalia kuyanena kwa ajili yao katika siku ya leo. Katika jina la Yesu ninawabariki wote. Amen.